Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati yetu ya michezo, tukizidi kwa kujuza habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje Tanzania. Haji Sunday Manara huwa akomi kuwazungumzia upande wa YANGA kwa ubaya, kwa utani, lakini pia niseme kwamba utani uliopitiliza. Leo amekuja na mpya, anasema hivi: kwa sasa shabiki wa Simba kubishana na shabiki wa Utopolo ni matumizi mabaya ya muda. Kwamba kwa sasa shabiki wa Simba kubishana na shabiki wa Utopolo ni matumizi mabaya ya muda. Na chini ameweka caption nyingine anasema hivi: msibishane nao huko mtaani wala maofisini na hata huko vioni. Level ya Simba ni kubwa mno, far against Uto. Timu hata uwanja wa mazoezi haina, unaongea nao nini sasa? Timu haichezi Champion League, wa nini kubishana nao? Watu bado wana urimbukeni wa kwenda airport kupokea wachezaji wao wanaowasajili, unaongea nao kwa kazi gani? Timu lao ubingwa wa ligi kuu wana mwaka wa 4 wanauona katika bomba tu, tupo level yao, kisha wanaishi topeni kule bondeni. Afa akaweka emoji za kukera. Mara baada ya posti hiyo ya Haji Sunday Manara na maneno hayo yenye kukeleka kweli kweli au yenye kukelana na YANGA, tumekutana na baadhi ya comments. Comment ya kwanza ni Alex Mweta, yeye anasema hivi: wewe mwenyewe kutwa kucha mdomoni unawataja Utopolo, utatuzuiaje sisi kubishana? The King Dula yeye anasema hivi: kwa sasa shabiki wa YANGA kubishana na Utelembwe ni matumizi mabaya ya akili. Grace Msola yeye anasema hivi: Utelembwe na Didie Wakeko mnajichosha wenyewe. Mr Plan B 95 anasema hivi: ase kweli mi nimeacha sasa hivi, akaweka emoji ya kucheka. Official Rarian 91 anasema hivi: nimeacha kwa kweli, now another level. Lakini pia Rashid Maeda yeye anasema hivi: blaza soon utakuwa chizi, unawezaje kuwakataza watu wasibishane mtaani wakati hiyo ndio inaleta chachu ya michezo? Zela Babalao yeye anasema hivi: watayaita maji mma. Sakina Jackson 779 anasema hivi: Utopolo sema wakorofi bosi, kwamba Utopolo sema ni wakorofi bosi. Lakini pia RX Raika 1995 anasema hivi: mimi nilikuwa shabiki wa Utopolo, ila kwa walichokifanya na wanachoendelea kukifanya Simba, nimeamua kwa akili zangu ni hame Uto niamie Simba Sports Club. Lakini pia Harid Abubakar 95 anasema hivi: kuz tu wewe, mna nini cha ajabu? Tunaongoza ligi, wewe uko wapi? Hizo ni baadhi ya comment kupitia hiyo caption Haji Sunday Manara kwamba kwa sasa shabiki wa Simba kubishana na shabiki wa Utopolo ni matumizi mabaya ya muda. Na mambo mengine ambayo amezungumzia. Je, wewe una lipi la kuzungumzia kuhusiana na haya maneno ambayo yanaendelea ya Haji Sunday Manara akizungumzia YANGA Sports?